Naam, na tumekutana na mtumishi hapa. Mtumishi, habari?
Salama ndugu yangu, salama, lakini bado hakuna usalama wote hapa.
Tunaona mmetoka mahakamani, lakini kwanza ni kipindi ni Lete Raha na tumekutana na wewe, utupe raha zaidi kwa sababu ni
Sasa sina raha mimi na majonzi na ndugu mwandishi habari. Mimi sina raha yoyote hapa nilipo.
sawa. Unaweza kutuambia sababu ya wewe kutokuwa na raha au tatizo limetokeaje?
Sababu ipo. Mimi nisikilize ndugu yangu. Mimi nilinunua kiwanja kutoka kwa mchungaji mwenzangu, mchungaji Manuel, sawa?
Sawa.
Sasa nani Matayo, sijui umeelewa.
Matayo, Matayo. Matayo. Emmanuel jina la ubini.
Sawa, ni nani Matayo, sawa. Baada ya kununua kile kiwanja nikajenga kanisa pale la mirunda minne. Sijui umeelewa.
Naam.
Nikapata takriban waumini 20 kwenye ule mtaa.
Sawa sawa.
Sasa nani ni Emmanuel Matayo baada ya kutamani ile kiwanja anakuja ananiambia eti nitoe kanisa langu nimwachie kiwanja chake.
Matayo.
Lakini tunaona kesi imeendeshwa na inaonekana yeye ndo ana haki kuliko wewe. Lipi lengo au yapi matamanio yako kwenye kesi hii?
Nimemburuza mahakamani. Tunashangaa tunaingia sasa hivi mahakamani, mheshimiwa anamkataa mwanasheria wangu.
Labda unahisi tatizo ni mwanasheria au tatizo ni wewe au changamoto ni nini?
Changamoto ni mwanasheria anamkataa, na huyu ni msomi, nimemtoa nani mahali pa kisomi kabisa.
Like, umejaribu kuhakikisha kwamba mwanasheria wako ni msomi na ana elimu ya kujua tatizo linaendeshwaje?
Ausongee sana. Umeuliza.
Ndiyo nimemuuliza na nikamwambia shida yangu mimi ni kiwanja, sababu nimedhulumiwa kiwanja, sina mahali pa kupata kiwanja sehemu nyingine.
Lakini tunaona suluhisho linapatikana mahakamani, na kama ni kweli haki ingekuwa ya kwako, mahakama ingeamua kwamba una haki ya kumiliki kiwanja. Kwa nini umetoka na kuwa umeshindwa kesi?
Kesi haijaanza nikaambiwa wewe na mwanasheria wako nje. Ina maana gani?
Wakatutoa nje.
Wamenifanyia hujuma mchungaji Matayo.
Bwana pale shida ilikuwa ni hivi.
Sababu kubwa ya kutolewa nje ndo nataka kujua.
Ni hujuma, hujuma.
Bwana, sio usiongee sana.
Kesi nani, mahakama ndo imehujumu au nyinyi ndo mmehujumu?
Mahakama walikuwa wanahitaji vitu vidogo vidogo kwamba umesomea chuo gani, wananiuliza umesomea chuo gani. Kwani mtu mpaka usome kuweza kunani kuendesha kesi kama unaijua?
Lakini ni mwanasheria unatakiwa uwe na elimu ya sheria.
Mimi nina hobi ya sheria, yani napenda sheria tokea nikiwa mtoto, nilikuwaga nikiona mahakama na furahi. Yani ni vitu ambavyo navipenda tokea utotoni, alafu nikaona kwamba kwenye sheria humu kuna hela, si ndio? Ndio maana nikaona wanasheria, nikaangalia cha kwanza mwanasheria uwe na koti kali, tai pamoja na nini na makablasha.
Lakini sio kutumia elimu yako ya sheria mpaka kushinda.
Bwana, elimu wapi? Sisi wote watafutaji. Kwani wewe umesomea utangazaji? Tuwe wa kweli.
Mimi nimesoma uandishi wa habari na utangazaji.
Nani mwandishi wa habari samani, wewe ndugu yangu, wakati nakupata usiniambie wewe hivi kwanza tumuulize tu ndugu yangu, umeshinda kesi ngapi?
Ndo ninachotaka kujua hicho kwamba kwa nini kesi imeshindwa, ni kwa sababu mahakama haijatenda haki au
Bwana, ngoja nikwambie.
Sasa hapa naona
mwanasheria ameshindwa kusoma vifungu na kutetea.
Kiukweli ngoja nikwambie.
ngoja, hebu nyamaza, naona mahakama ina haki. Sijui umeelewa.
Ndo nasema mimi natamani kujua
Umesikia mtangazaji?
Mimi ndo nimejiingiza mkenge hapa, nadhulumiwa kiwanja.
hicho.
Hapana, sio hivyo. Sheria naijua.
Mwanasheria, nataka kujua kitu kimoja.
Naam.
Elimu yako umechukua wapi au una elimu kiasi gani kuhusu?
Kwanza aliulizwa muhuri akasema eti
Bwana, mimi ni kwamba sheria ninaijua. Unajua kulingana na sheria ya mwaka 2001 ibara ya 7, if I'm not mistaken, mwaka ule wa nani wa corona ulikuwa mwaka gani?
jamani, corona tulipo wali
96 corona
Hakuna sheria iliyotungwa kipindi cha corona.
na corona ilikuwa 99, ilikuwa hizi za nani za mzee yule.
Ni 2020 nafikiri.
nani hapo? Hapo hapo sasa ilikuwa nasema hivi sheria, iwapo mtu ataingizwa mahakamani, sijavikumbuka vizuri ila nilikuwa nimekalilishwa na rafiki yangu mwanasheria anaitwa Simon.
Mwanasheria huwa anatumia vitabu kujua sheria, lakini pia kutetea mteja wake. Wewe huwa unatumia kitu gani?
Bwana, mimi waga na mwanangu mmoja anaitwa Simon, amesomea sheria yule na ni mzumbe kama sio Yudo if I'm not mistaken. Sasa yule waga ananikalilisha. Sijaikalili vizuri mtumishi.
Nani ndugu mwandishi wa habari, ndugu mwandishi wa habari, mimi naona ni huruma tu za mheshimiwa, angeniburuza hata mimi jela.
Ningeikalili leo tungemburuza. Sikiliza.
Sababu nimemleta mtu ambaye hana, kumbe hana hata nani, ajua hata sheria.
Labda wewe ulimpata wapi mwanasheria wako?
Nani?
Ameandika kibao yeye ni mwanasheria ameshinda kesi 5.
Kutoka Mpimbwe.
Sijajua hata hizo kesi ni za nini.
Ile bwana niliandika ili nipate wateja.
Umeona rudi.
Yaani ungetaka kiwanja serious, angetaka kiwanja.
Labda mpaka
Angeenda nani wale wanaitwa Pamland wale. Unaanza kulipa kidogo kidogo, kwanza wana ofa. Sasa unasema eti
Kwa mlandi ndo nini?
yani wao Pamland Real Estate wale ni wauzaji wa viwanja.
ni mwanasheria au ni dalali huyu?
Kisha wewe.
Mimi
Kwisha mimi.
Kisha kabisa.
sijaelewa kama sasa hivi ndo najiuliza
Potelea pote.
Kufa bahari ya maji.
kama huyu nani angenifunga, nimeleta mwanasheria madalali.
Pambari.
Basi ngoja nikaongezea haka hapa. Unajua
Basi
Ukaongezea cha nini?
nilikuwaga na vitabu vingi.
punguza jazba,
Kumbe huyu ni dalali.
God have mercy upon us.
punguza jazba mtumishi. Labda tunaweza kujua mengi zaidi. Wewe unauza viwanja ama ni
Hapana, hiyo ni kampuni sasa ya ukweli. Hapa sasa tuache mambo yote yaliyopita.
ameshashindwa kesi huyu.
Na yaliyopita si ndwele. Kwani ndwele ni wewe?
Ndwele sio mimi.